Wa 9, Mathayo mlango wa 9 fungu la 18, fungu la 19, alafu turuke twende mpaka fungu la 23, tuendelee mpaka pengine 26. Kwa uwezo wa Bwana nitasoma. Alipokuwa akiwaambia hayo, tazama, akaja jumbe mmoja akamsujudia akisema, binti yangu sasa hivi amekufa, lakini njoo uweke mkono wako juu yake, naye ataishi. 19. Akaondoka Yesu akamfuata pamoja na wanafunzi wake. Twende 23. Yesu alipofika nyumbani kwa yule jumbe, aliona wapiga filimbi na makutano wakifanya maombolezi. Akawaambia, ondokeni, kwa maana kijana hajakufa, amelala tu. Wakamcheka sana. Lakini makutano walipoondolewa, aliingia akamshika mkono yule kijana akasimama. Zikaenea habari hizi katika nchi ile yote. Mungu alibariki neno lake. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nimelisoma neno lako wakati huu, nataka kulitangaza. Bwana, naomba kila nafsi iliyoko mahali hapa ikabarikiwe na neno hili. Walio wagonjwa Bwana, ukawashike mikono yao kama vile Yesu aliposhika mikono yao. Narudia maombi haya kwa sababu wewe Bwana unaenda kugusa mtu mahali hapa. Ninajua kuna watu walio na mahitaji na watu walio na mazito wanahitaji neema yako kweli. Bwana, nyosha mkono wako wakati huu ukatende kwa jina la Yesu Kristo, naomba nikiamini, amen. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru Bwana kwa sababu ametujalia kuwa na nafasi hii na fursa hii kwa sababu ya watu ambao walio na mahitaji. Tunaona ya kwamba mahali hapa Yesu alikuwa akiongea na wanafunzi wake, na maandiko yanasema alipokuwa akisema na wao, jumbe akafika akamwambia ya kwamba binti yangu amekufa, na sasa tuende pamoja ukanyoshe mkono wako na kumgusa, nawe utakapomgusa atapona. Yesu akaondoka saa ile ile na wanafunzi wake wakaelekea mpaka kwa nyumba ya yule jumbe. Na walipofika mahali pale, walikuta wapiga filimbi wakiwa wanapiga filimbi zao, na maombolezo yalikuwa mahali pale, walikuwa na disco matanga mahali pale, watu walikuwa wako wengi mahali pale katika nyumba ya jumbe. Na alipofika akawaambia ya kwamba huyo kijana hajafa, lakini amelala. Wakamcheka sana kwa sababu waliona ni kama ana wazimu. Na baada ya hapo wakaondolewa. Na walipoondolewa, Yesu akaingia ndani, akanyosha mkono wake akamgusa yule kijana aliyekuwa amesemekana amekufa. Na alipomwamsha akaamka na akatembea. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yesu wakati ule alikuwa akinena na wanafunzi wake akiwaambia ya kwamba huwezi chukua kiraka cha nguo mpya ukaweka katika mahali pamepasuka kwa nguo mzee, na huwezi chukua divai mpya ukaweka katika kiriba mzee, maana kitapasuka. Hayo ndio maneno ambayo Yesu alikuwa akiongea na wanafunzi wake. Lakini hayo kwa sababu sio
Tumesoma wakati ule alikuwa yeye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati ule
alikuwa akiwaongelesha wanafunzi wake, Na wanafunzi wake wakawa wanashangaa kueleza mambo haya, lakini kabla amalize ile tafsiri, kukaja jumbe. Huyo jumbe sijui ni jumbe la wapi, sijui ni mjumbe wa aina gani, sijui anawezekana akawa kwamba alikuwa seneta, sijui kwamba alikuwa ni mbunge, sijui kwamba alikuwa ni kansela, sijui kama alikuwa ni gavana, sijui kama alikuwa ni MCA, mimi sijui, maana sikuwepo, na hiyo si muhimu. Usiniulize ni jumbe wa aina gani, kwa sababu maandiko yanasema ya kwamba jumbe alikuja akamwambia Yesu ya kwamba binti yangu amekufa. Na katika kutafuta katika mafundisho ama neno la Mungu, nikagundua yule binti hakuwa mtoto wa yule jumbe, bali alikuwa ni housemaid. Alikuwa ni msichana ambaye alikuwa ameajiriwa mahali pale. Alikuwa ni maid ambaye pengine alikuwa akifanya kazi za nyumba, akifanya usafi, akiosha mahali pale, akitengeneza ile nyumba.
Yes. Ndio. Yes.
Lakini sasa yule jumbe akashangaa alipomwona amekufa, akachukua hatua ya imani, akamsogelea Yesu,
Ndio. Yes. Ndio.
akamsogelea Yesu. Na ujue huyu jumbe alikuwa mtu ambaye ni wa nguvu sana, maana Yesu alikuwa ni mtu mkubwa, alikuwa ni mtu ambaye ukiangalia kama ni saa hii alikuwa na security kubwa sana.
Ndio.
Ukiangalia wakati huo hakuna mtu ambaye angempigia Yesu hivi hivi.
Yes.
Hata wakati akielekea kwa huyu jumbe, kuna mwanamke ambaye alimnyemelea hapo katika fungu la 20 mpaka 22 pale tuliruka, na huyu mwanamke akasema kwa akili yake katika moyo wake ya kwamba mimi nikigusa tu pindo la vazi lake nitapona. Na alienda kwa nyuma akagusa pindo la vazi, na wakati ule akakauka damu aliyokuwa akivuja kwa miaka 12.
Amen. Yes.
Na jioni ya leo nataka nikueleze ya kwamba wewe ambao uko hapo, wewe ambao uko nyumbani kwako, wewe uliye uwanjani hapa, inawezekana ya kwamba sio binti yako amekufa, inawezekana ya kwamba sio mume wako amekufa, inawezekana ya kwamba sio mtoto wako amekufa,
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
lakini inawezekana ya kwamba biashara yako imekufa. Inawezekana ya kwamba mume wako anakutatiza hajaokoka. Inawezekana ya kwamba mke wako anakutatiza hajaokoka.
Yes.
Inawezekana ya kwamba ndoa yako iko na shida. Inawezekana ya kwamba watoto wako wanakutatiza.
Ndio.
Inawezekana ya kwamba biashara yako imeharibika.
Yes. Ndio.
Inawezekana ya kwamba unakosa amani katika mtaa.
Yes. Ndio.
Inawezekana kwamba huna amani katika afya yako.
Yes. Ndio.
Inawezekana ya kwamba wewe uko mgonjwa.
Yes. Ndio.
Jioni ya leo nataka nikwambie ya kwamba huo ni msiba, hicho ni kifo.
Yes. Ndio.
Hiyo shida yako ndio inakutatiza, hiyo shida yako inakusumbua, hiyo shida yako inakuletea matatizo.
Yes. Ndio. Yes. Yes. Ndio.
Wanasema stress, ukawa hata huwezi kulala, ukawa huwezi tembea, umeshikwa ni aibu, hata kwa mtaa huwezi kutembea. Jioni ya leo inawezekana hapo nyuma ulipiga magoti ukamwambia Mungu aguse maisha yako, ukamwambia Mungu abadilishe maisha yako, ukamwambia Mungu abadilishe afya yako, ukamwambia Mungu abadilishe jamii yako, ukamwambia Mungu atende katika maisha yako ama katika biashara yako, na Mungu amesikia kilio chako.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Amen.
Jioni ya leo ametuagiza tuje mahali hapa tukaguse mkono wako, tukaguse mkono wako, tukaguse mkono wako, tukakushike mkono, tukaweke mkono juu yako ili na wewe upate afya.
Amen. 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 Ndio. Yes. Ndio. Amen.
Wewe ambaye uko mahali hapo, jioni ya leo inawezekana ya kwamba uko na msiba wa aina yoyote.
Yes. Ndio. Yes.
Inawezekana jioni ya leo uko
Ndio.
Yako.
Amen.
Mungu anataka aweke mkono juu yako, na kwa sababu yeye mwenyewe hawezi kuweka mkono, amenituma mimi niweke mkono, nikaweke mkono juu yako ili ukapate afya, ili ukapate uzima, ili ukapate amani, ili ukapate nguvu.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Mwingine atakwambia kwamba hana msiba, lakini inawezekana ya kwamba nyumbani kwake amejaza madawa, ana machupa ya madawa ameyajaza.
Ndio. Yes.
Asubuhi anashika kwa mkono, anaweka kwa mdomo kama kideri.
Yes. Ndio.
Mchana anashika kwa mkono, anaweka kwa mdomo kama kideri.
Yes. Yes.
Jioni anashika kwa mkono, anaweka kwa mkono kama kideri.
Ndio. Yes.
Inawezekana ni HIV, inawezekana ni kisukari, inawezekana ni kisukari, inawezekana ni presha.
Ndio. Yes.
Jioni ya leo Bwana anaweza kubadilisha, anaweza kutenda mambo makubwa, anaweza kutenda mambo makuu,
Ndio. Yes. Yes.
kwa maana amesikia kilio chako.
Yes.
Inawezekana uko mahali hapo na unajiuliza ya kwamba mimi nikienda pale si wataniona. Wacha nikwambie, matatizo yako ni yako, shida yako ni yako.
Ndio. Ndio.
Usiangalie watu watasema nini, wewe angalia Mungu atimize neno lake.
Yes. Ndio.
Mungu ametumana mahali hapa siku ya leo, unawekelewa mkono kwa kichwa, unakufa na unapokea uponyaji.
Yes. Amen. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nataka nikiimba wimbo huu usongee mahali hapa, nikuombee, tufunge mkutano. Sina maneno mengi, mbona tena kuja kufanya sarakasi? Hapana, tufunge mahali hapa. Nikianza tu kuimba wimbo huu, songee mahali hapa. Bwana asifiwe.
Amen.
Wimbo wa kuabudu. Nataka tukiimba wimbo huu tusimame pale ulipo, na usher usiangalie viti tafadhali. Mimi si usher, lakini tusonge mbele, tusonge mbele, tusonge mbele, tusonge mbele sote. Wale wote ambao tuko mahali hapa, wale ambao tuko nyumbani, unaweza kusongea mahali hapa. Mungu atabadilisha maisha yako jioni ya leo. Inawezekana masomo yako ndio yamekufa,